Waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper amekutana na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani pamoja na waziri wake wa ulinzi Asadullah Khalid katika mkutano ulioangazia mazungumzo ya amani kati ya serikali na wanamgambo wa Taliban yaliyokwama. Mkutano huo vilevile uliangazia mashambulizi ya kila mara yanayotekelezwa na makundi ya wapiganaji pamoja na kundi la Kiislamu la Islamic State ambayo yametatiza mpango wa utawala wa Rais Donald Trump kuondoa zaidi ya wanajeshi 5,000 wa Marekani kutoka Afghanistan. Karibu wanajeshi wa Marekani 14,000 wanalinda amani nchini Afghanistan pamoja na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Afghanistan. Mkutano huo umefanyika karibu mwezi mmoja baada ya uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika Septemba 28 ambao matokeo yake yamechelewa kutangazwa. Raia sita na wanajeshi watatu wameripotiwa kufa kufuatia mapigano ya mpakani kati ya wanajeshi wa Pakistan na India Jumamosi, ambayo yametajwa kuwa mabaya zaidi tangu New Delhi kufutilia mbali hadhi maalum ya eneo la Kashmir linalosimamiwa na India mwezi Agosti. Mazishi ya watu wawili yalifanyika Jumapili katika eneo la Kashmir waliouawa kutokana na machafuko katika sehemu hiyo inayozozaniwa. Msemaji wa jeshi la Pakistan amelaumu India kwa mashambulizi aliyosema yalilenga raia. Raia wanne na wanajeshi wameuawa katika sehemu ya Kashmir inayosimamiwa na Pakistan. Raia watano wa Pakistan na wanajeshi wawili wamejeruhiwa. Jeshi la India limesema wanajeshi wa Pakistan wametekeleza mashambulizi yaliyolenga makao ya raia mpakani. Maandamano na ghasia yameendelea Chile licha ya kufutilia mbali mpango wa kupandisha nauli kwa wasafiri wa treni nchini humo. Maafisa wa usalama katika mji mkuu wa Santiago wametumia maji ya kuwasha na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliojitokeza barabarani kwa maandamano licha ya Rais Sebastian Pinera kufutilia mbali hatua ya kuongeza nauli. Maafisa wa Santiago wanasema watu watatu wameuawa katika tukio la moto uliowashwa katika duka la jumla ambalo waandamanaji walivamia na kupora. Watu wawili wamekamatwa katika operesheni dhidi ya waporaji. Rais Pinera ametangaza hali ya dharura kufuatia ghasia hizo ambazo zimesababisha uharibifu mkubwa wa mali inayokadiriwa kuwa ya mamilioni ya dola. Na serikali ya Lebanon inatarajiwa kupitisha mpango wa kunusuru uchumi wa nchi hiyo wakati maandamano makubwa yanatarajiwa kuendelea kwa siku ya tano dhidi ya utawala. Pendekezo la kuwatoza ushuru watumiaji wa mitandao ya kijamii kwenye simu lilisababisha maandamano makubwa kote Lebanon wiki iliyopita. Waandamanaji wamekusanyika katikati mwa Beirut na miji mingine kudai hali nzuri ya maisha na kutaka viongozi ambao wamekuwa madarakani kwa muda mrefu kuondoka. Uchumi wa Lebanon unaendelea kudorora na waandamanaji wamekasirishwa na nyongeza ya ushuru. Waandamanaji wanashutumu viongozi wa Lebanon kwa ufisadi mkubwa. Baraza la mawaziri linatarajiwa kukutana hii leo kuweka mikakati ya kumaliza maandamano hayo, ikiwemo kuondoa nyongeza ya ushuru na mpango wa ubinafsishaji.